Sasa wacha niwaonyeshe upande wangu wa pili. Picha ndio imeanza.
Ngoja. Mbona huyu jamaa yenu anapenda kututisha sana?
Sasa Viki, acha kututisha bana.
Mnaenda wapi wakati jua linawaka kali hivi?
Tunaenda kwa mganga Tila, kuna mambo
Tunataka kuyaweka sawa.
Ndani ya msitu kuna siri kubwa, usiku na mchana hakuna anayejua. Ukiingia humo
Edu, huu msitu unakaa wa majini. Kama kuna majini yanatembeza chai, basi twende tukunywe, tumiguu inatetemeka.
Victor, huu ni msitu tu. Mbona mi siogopi kitu chochote? Huu msitu kama wa kawaida.
Wewe huogopi, ila miguu yangu imeanza kutetemeka na kuogopa tayari.
Ni nani anataka kutubutu kuingia katika msitu masaa hii? Hii si masaa ya kuingia katika msitu.
Edwin, kama ni mzimu basi wewe ongea naye.
Ni mganga Tila huyo. Huyo ni mganga.
Mganga amefikaje hapa?
Ndiyo.
Ndani ya msitu kuna siri kubwa, usiku na mchana hakuna anayejua.
Wacheni niwaambie, msitu huu una siri kubwa sana. Ni watu wengi waliingia humu, lakini hadi wa leo hawajawahi rudi.
Hawakurudi?
Ndiyo.
Ama kuna nyumba za kupanga ndani ya msitu?
Sina uhakika. Hilo ni swali na ambalo limetukumba sisi pia.
We Victor, kaa kimya kidogo. Sawa?
Ndiyo.
Kuna nguvu ya ajabu sana humu ndani. Ni watu jasiri na ambao wanaweza faulu maisha ya humu ndani. Kama wewe si jasiri, kwa uhakika hauwezi faulu katika msitu huu. Mmejitolea kuingia katika msitu huu, itabidi nyote muwe jasiri, la sivyo sijui kitakachowapata nyinyi.
Mganga, basi mimi niko tayari, nionyeshe hiyo siri.
Subiri kwanza mganga.
Yeah.
Kabla ya siri, kuna chakula?
Usilete mzaha.
Mimi siwezi pigana na mizimu kama nina njaa.
Anakielewa anachokiongea mwenzako?
Sidhani.
Humu hakuna chakula. Nimewaambia muwe jasiri na msilete mzaha.
Utakosaje chakula mganga?
Kuna matunda ndiyo.
Mganga, kwani matunda gani yako hapa msitu?
Tulia nikwambie. Cha kwanza, humu ndani vitu na ambavyo viko humu ndani, si kila kitu inaruhusiwa uguse.
Kwa nini?
Kwa sababu uko na mimi na mimi niliruhusiwa na mizimu humu ndani, basi utayaona matunda. Mwanzo kasi hivyo hata matunda wewe haungeyaona.
Lakini mganga,
Ndio, niambie.
Waambie mizimu zikuruhusu nipate chapati.
Naona mwenzako analeta mzaha.
Mbona mzaha?
Humu hakuna chapati. Chapati ya humu ni mauti. Shika hiyo. Usiulize na kujua. Kujua kwangu, wewe ukitaka kujua zaidi utajikuta hauyuko humu. Mwanzo utashangaa sana unachokiona hapa hakipo. Mweleze mwenzako. Tuendelee na safari.
Ndani ya msitu kuna siri kubwa, Usiku na mchana hakuna anayejua. Ukiingia humo.
Mganga, hii sauti si ya kuku wala ya mbuzi. Mimi naondoka.
Ndio maana niliwaambia humu ndani kunahitaji ujasiri. Ikiwa wewe si mjasiri, humu utoboi, na ulipoingia hapa ukijaribu kutoka, nayo ni shida, yaani taabu after taabu, shida zaidi ya shida. Hey, hey.
Niko imara, lazima tujue ni nini.
Na leo ndiyo mtajua siri ya msitu huu.
Hiyo sauti kama inakuja karibu, na kama ni mzimu, basi anza na kumsalamia.
Victor, acha utani, twende tukaone ni nini hicho.
Mimi niko tayari kuona kutoka mbali sana.
Msitu huu haupendi watu waoga. Kama nilivyowaambia mwanzo, lazima uwe jasiri, na kama unaogopa itabidi urudi kijijini sasa hivi, la sivyo sijui.
Nani amesema naogopa? Mimi naogopa kidogo tu.
Ndani ya msitu kuna siri kubwa, usiku na mchana hakuna anayejua. Ukiingia humo lazima uwe jasiri, maana humo kuna mambo ya ajabu sana. Msitu, msitu wa siri, ukiingia humo uwe jasiri. Msitu, msitu wa ajabu.
Victor, sisi ni toi za watoto, kumaanisha kuna watu wamekuwa humu ndani msituni.
Labda au labda simba alipita hapa akitafuta chakula na sisi ndiyo chakula.
Hizi ni toi za watoto, kumaanisha watoto au kuna mtu amekuwa humu ndani wakati huu hadi ndio imeangushwa sasa hivi.
Hizi si vitu za watu ama watoto, hizi ni vitu za siri, yaani siri ya humu msituni. Alafu epukana na kushikashika vitu na ambavyo hauvielewi, utajikuta umeingia matatizoni ambapo hautawahi toka. Kumbuka niliwaambia kwamba kuna watu waliingia humu ndani na hadi wa leo hatujui walienda wapi, hawajawahi rudi kamwe.
Mganga, mimi nimeona tu kama toi za watoto.
Humu hakuna mtu aingiaye humu ndani. Ni nyinyi mmeingia na mmeingia bahati mbaya sana. Nimekuambia na nitarudia, kuna uwezekano unachokiona hapa hakipo, na sitarudia tena. Tuendelee na safari.
Wengi waliingia hawakurudi nyumbani.
Tulieni kwanza.
Vipi tena?
Sasa nimejua.
Kujua nini?
Mimi nitarudi mapema nyumbani.
Mwenzako ana mzaha sana.
Unasikia chenye anamaanisha huyu?
Anamaanisha nini? Labda wewe unamuelewa.
Anataka kurudi nyumbani kijijini.
Nilikupea nafasi ya kurudi kijijini ukashindwa.
Mbona watusumbua wewe? Uwache mzaha.
We Victor, tumeanza hii safari, inabidi tuimalize.
Ghafla kamwe. Ukiendelea na mzaha wako, kitakachokupata ole wako.
Msitu, msitu wa siri, ukiingia umo uwe jasiri. Msitu, msitu wa ajabu, wengi waliingia hawakurudi nyumbani.
Kuna kitu kimepita hapa.
Hey, hata nami nimekiona.
Nikunguri na siwezi nikasema, nikivumbi sinirudi tu kwa keja. Pande moja ni kikosi cha Wakenya, hawatambui wewe Ruto, wanataka kukutoa mamlaka.